Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kipindi chako cha Kona ya Mtaa tumekuja Tabata Segerea. Kijana aliyefahamika kwa jina la Ludolf M. Lucas aliyekuwa na umri wa miaka 28, ambapo tukio hili limesikitisha watu wengi, ambapo inadaiwa akiwa anatoka kazini kwake alikutana na watu na wakamfananisha na mwizi na kuanza kumpiga mpaka umauti. Limekaaje tukio hili? Hebu kaa na sisi uweze kufahamu kila kitu. Zakaria Master Gamondi kwenye kamera.
Mimi naitwa Colina Lucas Sebastian. Marehemu mimi ni kaka yangu ambaye pia alikuwa ni mshauri wangu mkubwa sana kwenye maisha. Yaani amenishauri na kunifundisha vitu vingi sana, jinsi ya kuishi na watu. Nikikumbuka kauli yake moja ambayo alikuwa akinipa kila siku ni kwamba ananiambia, mdogo wangu, ishi na watu vizuri. Mdogo wangu, heshimu kitu cha mtu. Mdogo wangu, waheshimu watu. Maana huwezi ukajua nani atakubeba kwenye maisha. Kwa sababu yeye alikuwa haangalii ni nani, kivipi. Yaani yeye alikuwa ni kila mtu, anamchukulia kama ndugu yake. Akaniambia, mdogo wangu, unaona walionizunguka hawa sio yaani hatujazaliwa wote, lakini tunavyoishi mimi na wenyewe unaweza ukafikiri wote ni ndugu zangu. Marehemu ndo alikuwa hivyo.
Na taarifa ya kifo chake kwako imefikaje na umeambiwa nini kimesababisha kifo chake?
Mimi nakumbuka mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu tu, maana nikapigiwa simu na babangu mkubwa. Akaambia, Colina, kuna taarifa nimezipata za kaka yako, ila nahisi labda ni hawa watu tu wa mitandaoni, aidha labda ni wadanganyifu. Na mimi nikapumzia, kusema ukweli, nikajua, nikasema sasa nini kimkute, kwa sababu najua ni mtu mzima nini. Sasa baadaye nimekaa kama dakika 15, dadangu akanipigia, akawa analia. Akaniambia, Colina uko wapi? Nikamwambia niko hapa nina kazi. Akaniambia, Colina achana nazo, nenda kazini kwa kaka sasa hivi, nenda kazini kwa kaka yako. Nikamwambia kwani kuna nini? Akaambia wewe nenda. Basi nikawa nimechukua hapo Bolt, nimekuja mpaka ofisini kwake. Nafika hapo nakuta tu watu wamekaa, lakini kakaangu simuoni. Nakuja kuambiwa sijui amepigwa sijui huko kwake, sijui alikuwa anafanya mazoezi. Yaani mimi mpaka sasa hivi sielewi nini kisa sahihi. Maana kwa sababu kila mtu ananiambia hiki, ananiambia hiki. Lakini mimi ninavyomjua kakaangu, hizo habari ninazopewa mimi siwezi nikaamini.
Wewe uliambiwa akafanya nini mpaka kupelekea kifo chake?
Mimi nilivyoambiwa kwamba yeye alikuwa ameamka asubuhi anafanya mazoezi, sijui akakutana na hao na sijui mgambo, sijui nini, sijui polisi jamii, walikuwa wamekamata mwizi. Sasa walivyomuona wakawa wamemuhisi eti naye ni mwizi, mwizi ambaye ni hajaiba chochote, yani hana ushahidi wote kwamba ameiba kitu. Wakaanza kumpiga.
Na baada ya maulizo hayo, kama mdogo wa marehemu, ulifanya nini kuhakikisha kwamba unaipata haki ya kaka yako ambaye unafahamu kwamba sio mtu wa namna hiyo?
Mimi nimempigia mzee simu, nilipompigia mzee simu, kumeshirikiana pamoja na ofisini kwake, nimepeleka kesi polisi pia, wameenda mpaka mahakamani. Wapelelezi wameanza kupeleleza kule kwake pia na kuuliza watu mbalimbali ni kipi sahihi kilitokea.
Na taarifa sasa kwamba kaka amekata roho ili kufikia muda gani? Na je, ulibahatika kwenda sehemu ya tukio?
Mimi kukata roho nimekuja kujua nilipofika hapa ofisini kwake. Ndio nikaambiwa kwamba kako, yaani nilipokuta watu wanalia, alafu kakaangu simuoni, kwa hiyo nikajua hayupo tena. Na kwenye eneo la tukio nimeenda kama mara mbili. Pia nimeona na alivyofanyiwa, kwa kweli amefanyiwa kitu ambacho yani kwa jinsi kakaangu ninavyomjua hakustahili hata kufa hivyo jamani. Sawa ndio amekufa, lakini sio namna hiyo.
Na kwa upande wako, mara ya mwisho kuongea na kaka yako mlizungumza nini na alikuwa kwenye hali gani?
Mimi mara mwisho ni kama wiki tatu zilizopita. Wiki tatu zilizopita alinipigia simu, maana kuna simu nilikuwa namletea. Sasa nimemletea mara nyingi ilikuwa ni hivyo, ni kama vile akawa amenimisi, ananitaga hapa kazini kwake, nakuja, ataninunulia chakula, atanifanyia kila kitu ninachotaka, baadaye anarudisha nyumbani, ndio ananifanyia hivyo. Kwa mara mwisho nilivyowasiliana, aliniambia mdogo wangu, sijali, nikipata nafasi tu mimi nitakutafuta nikuone, maana pia nimekumisi. Basi
Na alikuwa kaka wa namna gani kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ndio dada yake ambaye uko hapa Bongo?
Kwa kweli mimi kakaangu kama nilivyosema ndo alikuwa mshauri wangu. Yaani niseme ukweli, mimi kakaangu nilikuwa namuogopa hata zaidi ya baba yangu. Kwa sababu amenizuia vitu vingi sana. Mambo ya kidunia, sijui kujihusisha na mambo ya kijinga. Hapendi sana kakaangu. Yaani hapendi, ni mkali kusema ukweli.
Alikuwa kaoa?
Hapana, ila ana mtoto.
Na mwanamke ambaye alizaa naye yuko hapa?
Kwa kweli sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona ila aliwahi kuniambia.
Pole sana.
Asante.
Na alikuwa ni wangapi kwenye familia?
Ni wa pili. Yeye ndo kijana, yani ndo kijana wa kwanza kwa baba yangu.
Na msiba unatarajiwa, marehemu anatarajiwa kuzikwa wapi?
Anazikiwa Karagwe nyumbani.
We, msiba utasafirishwa.
Ndio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.